Umeona mboga ya majani jinsi ilivyokuwa tamu eh?
Nzuri mdogo wangu, inavutia kabisa, unaonekana umeipika vizuri, ila tu ndo sijagusa, imenishinda.
Ah, kwa nini sasa?
Yaani unajua leo sijisikii vizuri kabisa, ndio maana nilipotoka kwenye safari zangu nikaona tu nibebe na hizi dagaa.
Dada, mboga hii nzuri kabisa, umeiona hata jinsi ilivyo inavutia, ni nzuri kabisa. Alafu nimeweka vitu ambavyo unavipenda, karoti, pilipili. Usifanye hivyo bwana dadangu, kula hata matonge mawili tu mdogo wako nijisikie vizuri. Unajua ukikataa kula hii mboga, mimi nitajisikia vibaya. Kula basi dada, hata matonge mawili.
Ningekuwa najisikia vizuri ningekula tena, wala usingeikuta hapa, ila sijisikii vizuri, imenishinda, ndio maana sijataka hata kuigusa. Naishia tu kula hizi dagaa basi.
Sasa dada, kwa nini umekuja na mboga nyingine? Angali mimi nishapika mboga nyingine. Sibu hata ungeniambia tuna simu unayo, ungeniambia bwana Besa, mimi hiyo mboga situmii au situmii mboga za majani, mimi nisingepika. Lakini dada, nimepoteza nguvu kubwa sana kutengeneza hiyo mboga. Basi dada, naomba ule bana. Au dada bado una hasira na mimi?
Yaani Betha bwana, kama ningekuwa na hasira na wewe ugali ningekula, si ningeuacha pia. Nimekwambia tu sijisikii vizuri, ndio maana hiyo mboga imenishinda, nimekula tu hivi vitu vikavu. Mbona hivyo? E, basi shika. Shika.
Sasa dada, si ule basi.
Siwezi, kwanza vimenishinda. Hebu shika basi.
Kwa dadangu umekataa kula, si ndio?
Nitakula baadaye. Wewe unaniambia mamboga, mamboga, nimeshakwambia sijisikii leo kula mboga za majani. Kaweke, nitakula baadaye, kama sitokula utakula hata wewe usiku. Hamna kutupa mboga hapa. Kaweke basi, vitangongwa na nzi.
Haya basi.
Odi. Hey, nini wewe?
Yogete uiza kana nani ukunu?
We vipi?
Unaniuliza mimi ni vipi? Wewe vipi kwani?
We nani?
Hi. Iyo gete. Kashina Dar es Salaam jina waniki wasumba giki. Iyo gete wabonelele.
Hebu nipishe niingie.
We, ye hakashinaho. Kwani ule nchowa nani nai? Ningawiza kako wane ngiki nako. Eh?
Wamekutoa wapi wewe? Ongea Kiswahili tuelewane kwanza.
Aha, nasema hivi, umekuja kumtafuta nani?
Nimekuja hapa kwa mama Mshua. Mimi ni mpenzi wake na Mshua.
Mama Mshua ho nani? Mshua. Kumbone nyizila hena hai. Na teni kwa kiki na mama Mshua hena ha.
Bwana, mimi sikuelewi. Hebu ongea Kiswahili tuelewane.
Nasema hivi, mama Mshua mimi simjui.
Mama wa mpenzi wangu mimi nataka niingie nikaongee naye. Hebu nipishe kwanza mimi.
Mwi Dar es Salaam ye. Kwanza wanike wali basoka. Yale akabumbo kete geke kapulika anelelaga giki kabubukile. Iyo kete nantule gimbo amani giki nangwile.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo mama. Mama, nimekuja kuuliza lile jambo langu la mimi na mpenzi wangu Mshua. Mmefikia wapi?
Hivi binti, nikuulize kwanza, kwa mavazi hayo uliovaa hayo, umekuja na usafiri gani?
Bodaboda.
Kweli hata kama mimi ndo ningekuwa ni mamake na Mshua, unakuja uko na mavazi hayo? Unakuja kabisa kujinadi kwa mama mkwe, nimekuja kuulizia jambo langu niliongea. We binti we.
Hivi mama, unaongelea ili vazi langu nililovaa?
Unaona vazi zuri hilo?
Hata isikutishi. Yaani nikwambie sasa. Mimi inawezekana nina muonekano wangu huu ukaniona mimi ni malaya. Inawezekana mimi nikana tabia njema kuliko hata yule mtu anayevaa mabaibui, kijola, nikabu. Wale watu ni hatari sana mama yangu kwa kizazi hiki, wakati huu tulionao. Ngoja sasa nikupe kodi zao, nadhani wajui. Wanapotoka majumbani kwao, nyumba zile zenye stara na mavazi yao ya stara, Wanapoenda sasa hiyo mahali wakifika, nguo zao zipo hapa, nyingine ipo huku. Huwezi amini, siku kukutana nao nadhani utashangaa. Lakini mimi hili vazi nililovaa, Mshua ndo amenipenda nalo. Na kuhusu kama kubadilika, atanibadilisha Mshua tukishakuwa wote. Nitabadilika taratibu na imani hivyo. Na wewe usiadaike na wale wanawake wanaovaa mavazi ya stara. Wengi wao kama nilivyokuambia, malaya tu. Kwa hiyo mwambie Mshua afanye haraka anioe, maana nampenda na yeye ananipenda. Ni mume wangu mtarajiwa.
Nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Haya, kwaheri.
Jamani.
Dada Kajala. Kajala. Nakuwile. Oligwa igolo nenele kamba tiyo ka t-shirt. Iyo kete. Itanto Kajala uyule. Ewe sewa. Wanambilijaga na naibone Dar es Salaam shi. Kashinagile isumba giki. Mungu anambilijaga nane mjijiji jise nawo nikela koi. Ate nale iyana tukunu. Iyo gete ulu bapandika banike gete basumba gende weno. Uyu tatu mayu mayu. I. Sante sewa nakuwona ilelo. Nakubitana tupye bakuyuniwona koi. Yo. Ngojaga naitule na ikete ante nale niza. Yunoma.
Kuna binti alikuja hapa.
Mama, binti tena?
Eh.
Ehe, huyo binti imekuwaje?
Alikuja hapa kumuulizia Mshua. Sasa wewe una urafiki na Mshua?
Hmm?
Unafahamiana na Mshua?
Hapana, simfahamu mimi Mshua. Simjui. Kwani huyo binti mwenyewe yukoje mama?
Ngoja nikuelezee kwa jinsi alivyo. Ni binti fulani mnene. Yaani anaonekana yake mnene, sio mnene sana, mnene wastani tu. Ni mweusi. Kidogo ni kazurizuri, kana shape hivi fulani. Ila sio mrefu, sio mfupi.
Sawa. Lengo la yeye kuja hapa ni nini? Amekusudia nini hasa? Kipi amekuja kukiwakilisha kwako?
Hapa alikuja kufuata majibu yake kutoka kwa Mshua kwamba atamuoa au hapana. Kitu ambacho sikipendi kwa huyo binti kutokana na mavazi yake. Anavaa mavazi ya ajabu, mavazi mafupi. Hata anakopita huko barabarani sijui anakuwaje. Mara ya kwanza alipokuja alikuja na nguo fupi. Nikamuuliza umekuja na usafiri gani kutokana na nguo uliyovaa? Akasema amekuja na bodaboda. Na mara hii pia kaja hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki kuonekana hapa mtaani kama mimi nafuga mabinti ambao ni wahovyo, wenye tabia za ajabu, kwa mavazi yao ya ajabu. Hali ya kuwa najua kabisa mimi naheshimika sana hapa mtaani.
Sawa, mimi nimekuelewa sana mama. Kitu cha msingi ambacho nakishika ni kwamba haupendi aje hapa akiwa na mavazi hayo. Hivyo nitajitahidi kumuulizia na kumtafuta. Kama nitabahatika kumfahamu, nitamwambia kile usichokipenda, kwamba akithubutu kuja hapa kwa hayo mazoea yake, basi asije akiwa na vazi baya ama vazi fupi. Ila mama, kwani yeye mpaka anakuja kusemea swala la kupata majibu ya ndoa yake yeye na Mshua, si tunafahamu kwamba Mshua ana mke na ameoa?
Sio mke wake tu. Mshua ana wanawake kibao. Mpaka wasichana wengine ni wadogo maskini Mungu wanafunzi. Amewajaza mpaka mimba.
Sasa kwa nini yeye aje kuulizia majibu ya kwamba labda hapa wewe utakuwa unajua kwamba Mshua ameoa hajaoa, anataka kujua nini sasa?
Kumbe wewe sio msikivu. Wewe ni mbishi. Wewe una umbo zuri tu lakini hauna akili nzuri. Wewe si nilikukataza usiende kwa mamangu, tena inasemekana umeenda hivi hivi. Haya, ulienda kufanya nini?
Unamuongelea mamako. Sema mama yetu sote. Yaani mama yako mama mimi. Kwa sababu yeye mama mkwe wangu mimi.
Usijimamishe mkwe wewe. Unajimamishaje mkwe kwake wakati mimi sijakuruhusu? Ulitakiwa uende na mimi na nishakwambia ili upate thamani kule, nenda na mimi. Unaendaje mwenye kienyeji yenyeji? Ona sasa kinachotokea ukienda kule, mimi naambiwa kwamba kuna mtu alikuja na nani tena, unaenda na vazi hili, mavazi haya kweli ya kwenda kwa mkweo? Mkweo? Yaani tufanye ni kwamba ndo mimi nakuhitaji wewe, ndo kwa mkwe wako uende hivi? Serious kabisa. Wewe unategemea nini kama sio kusemwa mimi? Mimi kwangu inawezekana ikawa fresh tu, fresh tu kwa sababu niliwahi kukuambia kwamba wewe una umbile la kutoka. Yaani nikikuona hivyo tukiwa tunatoka tunaburudika. Na burudika, nafsi yangu inakuwa ina amani na watu wanatushangaa. Lakini sio kwenda kwa mamangu. Mamangu hata kama kikuona hivyo bado havutiwi na chochote. Wamama wanahitaji watu wanaovaa kwa kustirika.
Hivi Mshua, ulitaka niende kwa nani? Wewe unisikilizi, mimi ndo pale napokimbilia kwa mama yangu mie, tena nitambe naye vizuri ili mimi nipate ndoa. Kwanza subiri. Nina data zako zote ziko hapa. Taarifa zako zote yani ninazo. Baba, umepata huyo mpenzi sijui anaitwa Besa. Ndio umemwona mwanamke katika wanawake wako wote. Ndio umemchagua yeye umweke ndani, umpeleke kwa mamako ili muoane au? Alafu mimi umeshanitumia, unaniacha, unamwachia nani? Au umebabishwa na ule weupe? Sasa wewe jichanganye tena, jivuruge.
Wewe nisikilize, unachokikosea wewe ni kile ambacho nimeshakisema na sitaki kukirudia mara kwa mara. Usiende kule kwa mamangu mimi, Joy, jitulize. Hata kama nitahitaji kufanya hicho kitu unachokitaka wewe, basi nikifanye kwa hiari, ila sio wewe kufosi. Jamani, mfano kama ndo inatokea kwamba labda nataka kuoa, basi labda nitamuoa huyo Betha. Serious kabisa. Yaani naona unaenda kunivurugia kabisa utaratibu wangu wa maisha ya baadaye.
Nikuvurugie maisha yako ya baadaye au najenga maisha yako ya baadaye yaliyo mazuri? Au umezoea kila mwanamke kila sketi utakayoona isikupite Mshua, uwe nayo wewe tu? Kwani mimi na kasoro gani? Mimi sio ni mtu ambaye tu unataka kunitumia sasa unanitelekeza hapo. Baba, jaribu.
Kwa hiyo kumbe wewe unajifanya king'ang'a eh? Unang'ang'ana sio? Kiukweli kabisa eh. Katika watu wanaojutisha kujiingiza kwenye mahusiano, mpo sijui watatu sijui wawili, ikiwemo wewe na sijui na mwenzako yule Andunje yule. Najuta kwa sababu sikujua kama wewe ningekutumia alafu pia ungehitaji hizo haki unazozitaka. Kwa hiyo kumbe nilivyokutumia ulitaka mwisho wa siku mimi nikuchukue jumla nikuoe. Mimi mbona nipita kapita, sina fikra za kuoa, yani sifikiri kuoa. Niisha kuambia wewe Joy, mimi sio muoaji. Jamani, ikitokea nimeoa basi ni bahati ataipata huyo mmoja Betha tu, nyinyi wengine wa nini?
Yaani wewe kama hapo unataka tugawane majengo ya serikali, wajela haende, mochwari haende, wakufikiwa we hujaujua mziki wangu, nitaita mizimu yote ya kwetu inisaidie. We subutu.
Wewe usinitishe, usinitishe. Ukome kwenda nyumbani.
Sikutishi, ndo nakwambia, na nitarudi na nitaenda. Kama mama yako anataka niende na nguo ya stara nitaenda nayo.
Basi tufanye kitu kimoja. Kuanzia leo mimi sikutaki wewe. Tumemaliza mkataba naye, sahau tulioyafanya yote, kila kitu kifute, kiondoe kabisa kwenye akili yako, sio kitu gani. Yaani fanya kama mimi nimepita tu kama walivyopita wengine.
Sikiliza, mimi sitaki kubishana hapa. Tusivurugane. Wewe nimeshakwambia hivi, oa tulia.
Sikutaki.
Mimi sasa nitakutaka.
Nasema Joy, sikutaki.
Mimi bado nakutaka jamani, Mshua. Kwani wewe kipi cha ajabu hapo ambacho sio jamani, jamani, uelewi nini?
Sikutaki.
Mshua. Hey, Mshua. Mshua, nenda na hakika utarudi.
Anavyofanya
Huyo mpangaji mpya